Mwasherati, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa nani. Alafu kesho unakuta unaiba, wanafanya uasherati. Ina maana hawakufa, wamefufuka. Na nafikiri ndio kanisa liko hapa, lina shida kweli. Tukipata mahali ambapo tunataka kupona ni mahali pa kufa. Turudi tu kufa vizuri, kwa sababu sasa tuliigiza kufa. Na nafikiri hakuna mtu anaigiza kufa, hata wewe wajua. Mama, unaweza kuigiza? Sema ninataka ninyoke hapa hii wajue na mimi naweza kufa. Ujaribu kuigiza nini? Kufa, unyoke kabisa. Ujaribu kupumua pole pole. Utaanza kupumua tu haraka, maana huwezi kuigiza kupumua. Sasa kufa pia hakuigizwi, na kwa hivyo wokovu hauigizwi. Mtu hajaokoka anajulikana hajaokoka huyu, hawezi kuigiza kuokoka. Na ndio maana kanisa la Mungu limejaa watu wengi wenye maigizo, ni kwa sababu wokovu hauigizwi. Ukijaribu kuigiza unaumbuka na utaanza kuonekana. Utakaa na wapendwa, wataanza kusema hiyo sampuli muangalie. Sawa? Akija kwako uangalie mabinti, uwe makini, ataiba. Akija kwako huyu, pesa kama zipo unaficha mbali, maana huyu anaokota paka kwenye pochi kanisani. Ficha hizo pesa. Kuna kanisa moja nilihubiri kule Mbeya. Pastor tukitaka kuomba anasema, jamani angalieni vibeti, angalieni vipochi vyenu, wekeni mahali pazuri. Hatari iko hapa. Nikasema matangazo tena kwenye ibada kabla ya kuomba yamekuwaje haya? Kumbe wezi wamo mle. Simu zinaondoka tu, kibaliza kuomba simu haipo. Yaani kanisani. Sasa unaelewa watu wameigiza, maana mauti hayaigizwi. Lakini wamekuja kana kwamba wanakufa. Alafu kanisa limejaa watu ambao wanaigiza kufa, na kufa hakuigizwi, utaonekana haujafa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akalala chini, alimuona simba, akasema nilale chini tu nijifanye nime Nisiendelee kusema mtacheka. Hii ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Simba akasogea, simba akasogea, simba akasogea. Aliposikia hatua zimefika hapa. Huyo! Ibidi simba amtafune tu mchana, kwa sababu sasa huyu amekosea njia. Aliigiza kufa na kitu ambacho hawezi. Lakini akalala, akapumua chini. Alafu anaangalia chini anasema, hebu nione kama simba anaenda. Simba akasogea, simba akasogea, simba akasogea. Alipoona hatua hii hapa hamna, huyu atanila. Huyo aliliwa bado. Kwa sababu alikuwa anajaribu kuigiza kufa. Sasa wokovu nao hauigizwi, utaumbuka tu. Watu wote wanaoigiza wanajulikana. Na ndio maana watu ukitembea mtaani wanakuambia kanisa fulani, watu waliokoka ni fulani, na si wanaona wanaigiza. Na wokovu unajulikana kwamba fulani ameokoka. Na ndio maana hata katika wahubiri watu watakwambia huyu anayehubiri huyu ni mkweli, lakini huyu ni muongo. Yaani wanasikia anachokizungumza. Sema hizi point sio za mtu wa kweli. Sawa? Huyu ametafuta pesa huyu, hakuna injili hapa. Wanaelewa hata wapagani. Wanasema huyu anaigiza kufa. Watu wanaokufa tunawajua. Na mtu akiokoka, ndio maana watu wengi hawapendi kushuhudia wokovu kutoka kwenye familia zao. Kwa sababu anaweza kuja akadanganya watu hapa mjini ameokoka na ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini ukienda upande wa kwao hakuna kinachoendelea. Na hakuna anayejua kwamba anamjua Mungu. Ni kwa sababu kuna kule kuficha nyuma ya pazia kwamba na mimi namjua Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Anafika mahali anaenda kutangaza injili kwingine ambako watu hawawezi kujua, lakini akirudi kwao hana sauti yoyote. Ni kwa sababu ndani hapa wanasema aliigiza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ni kitu cha muhimu sana kuhakikisha na watu wa kwako wanajua umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwako, watu ambao unaishi nao, familia, ndugu. Mimi namshukuru Mungu kufika nyumbani kwetu hakuna mtu anaongea habari hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amenyosha mikono mtumishi wa Mungu na wamenibariki, endelea safari yao. Kwa sababu walifuatilia sio muda mfupi, walifuatilia nyendo mpaka sekondari nimemaliza, nikaenda chuoni, nikamaliza, nikaanza sana. Akabadilika akajamaa, kameenda akabasi. Ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ina maana wao hawashtuki na maneno, wanaangalia mwendo wa maisha. Wakiona umepiga kona vichakani, wanasema mnaona, siliwaambia huyu hajaokoka huyu. Yaani kama anawaambia ameokoka, mwacheni kumsikiliza, msikilizeni wengine, huyu hamna kitu. Ni kwa sababu maisha yetu ya wokovu yamo katika maisha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakuna mtu anayeweza kuigiza kuokoka. Maana ukifia dhambi, umekufa, umeifia dhambi. Na tukiifia dhambi, hatuhitajiki kuonekana tunaishi dhambi hiyo tena.
Na ndio maana tunamwambia mtu unapovuka mstari kwenda kuokoka au kuokoka, hebu tathmini maisha yako, ujue ulikotoka na unakoenda. Ukianza kwenda usirudie matapishi. Ni kwa sababu mtu hafi mara mbili, na mtu akifa amekufa. Bwana asifiwe. La sivyo azikwe, alafu mtu aje afufue na tuone akimfufua kweli. Sio ndoto za Gwajima. Tuone amefufuliwa mtu kabisa, huyo hapo anatoka kama za Lazaro, si ndio? Kwenye kaburi tunaona kabisa huyo hapo wanavuliwa kanda. Sasa hatuone anavuliwa sanda, unatuambia amefufuka. Alafu unatupa picha. Picha ni mtu. Picha ni mtu. Lazima tuone mtu huyu hapa amefufuka, huyu hapa. Sasa katika Biblia wokovu hauigizwi. Ndio maana anasema kwamba mtu akifia dhambi anaifia dhambi mara moja na amekufa kweli. Na hivyo maisha yetu yanasomeka tu kwamba tumeokoka, tumemjua Mungu pale tu tunapokuwa tumeifia dhambi. Na watu wanaona na Mungu pia anaona. Anasema wanangu hawa wamefia dhambi ya uongo na dhambi ya uzinzi. Na hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kama mtu kufa mara moja. Yaani nimeamua kabisa, nimeacha uongo. Na useme uongo hata kama itagharimu ulale njaa. Sema tu kweli kwamba mimi Bwana sina pesa. Lala njaa, usiende ukadanganya watu upate pesa, kwa sababu mfumo huo nao utapeleka watu jehanamu. Sasa ni lazima uishi maisha ambayo baada ya kuokoka, kama ulikuwa unafanya zinaa na vitu vingine, ni lazima tu ufike mwisho wa jambo hilo na useme hapana, siwezi kuendelea kuishi maisha haya kwa sababu nimekufa. I have died. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuzidi katika dhambi ili neema iongezeke. Anasema la hasha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo karatasi lako unaliharibu hivyo uliloandika hivi. Ndio uliandika mafundisho yale. Mbona unalikunja kunja kama vile ulitaka? Jamani, kunja hilo karatasi lako kwenye Biblia. Ni mchezo umeanza. Umesahau eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuifie dhambi. Unaonaje mtu alikuwa anakunywa pombe anakuja ameshika viatu mkononi, ameweka kofia imeangalia nyuma, suruali amefungia imefungiwa nyuma, anakuja anatembea anaenda hivi, anaingia kwenye nyumba, alafu akaokoka akaanza kuvaa suti na hakuna harufu ya pombe. Si ndio kufa huko eh? Ndio kunaitwa kufa sasa. Watu unajua siku hizi hawafi. Wanaonja kidogo, wanakula vitunguu na nini, wanakuja badani. Watu hawafi mama. Siku hizi watu wanakula vitunguu, anapiga kidogo alafu anakula vitunguu na biringanya na nini hapa. Haleluya pastor, na mimi nimekuja. Wanakuja. Sisi watumishi tunaona mambo, nyinyi mnakaa tu kwa mjui. Sisi tunaona vituko na visaragoshi. Yaani mtu hafi kabisa, anaigiza. Mtu anakuwa kanisani alishaoa zamani, hamjui. Kanisa si kubwa. Alishaoa zamani. Ana watoto watatu. Na kanisa hamjui. Na hajawahi kusema hata ushuhuda wa kuzaa mtoto mmoja. Mnakuja tu kushtuka na brother, tunaomba tupite kwako. Haya, piteni. Mnakuta primary school iko hapo. Watoto wote na huyu nani? Mimi ndio mwaka juzi. Watu hawafi kumbe. Watu hawafi. Tukifa tunakufa mara moja. Na hakuna kitu ambacho Mungu anapenda watu waliokufa kweli katika dhambi. Kwa sababu hao ndio wenye uzima wa nini? Wa milele. Anasema mshahara wa mauti wa dhambi ni mauti. Na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa lugha rahisi ni kwamba watu wanapoifia dhambi wanapewa uzima wa milele. Na ndiyo maana Mungu anazungumzia kuhusu kufa. Sisi ambao tumeifia dhambi hatuwezi kuishi katika dhambi tena, maana wokovu ni maisha. Na mtu akifa anaonekana amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona mtu amelazwa mahali mnaomboleza alafu akawasalimia? Si mtakimbia? Mtasema yaani mimi nilifika hapo kumwangalia akafanya hivi. We! Siku hiyo utarudi kwenye misiba tena, utaeleza mama, nendeni kwenye misiba, mimi nitawapikia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Au unafika hapo tu alikuwa amefumba macho. Lazima anakutabasamu kidogo. Dori, wewe itabidi tangu siku ya ilizo kwenda kwenye misiba na utasema mtakuwa mnaenda mnaniambia kilichotokea. Kwa sababu huwezi kuta mtu amekufa alafu macho yanacheza. Mtu amekufa akawasalimia au akatoa mguu akagonga kidogo jeneza. Ni lazima uelewe kwamba hakufa, kumbe walimuingiza kwenye jeneza hajafa. Na ndio maana mtu akiokoka, dalili ya kuonyesha ameokoka, anaifia dhambi.
Sio kupata magari, magari kitu cha kawaida, hata walevi wanaendesha. Kitu ambacho kinafanya mtu hujulikana ameokoka, utasoma tu maisha. Kuna kitu alikuwa anakiishi zamani, sasa kimekufa, hakipo. Ni unaanza kugundua huu ni wokovu. Na maana wokovu wetu ni mabadiliko, kwa lugha rahisi. Kutoka kwenye giza hadi kwenye nuru, kutoka kwenye hali ya uchafu hadi kwenye hali ya usafi. Na ndio maana mtu akiokoka, dalili yake ya kwanza ni kufia dhambi aliyoishi zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiwapa mfano watu wengi siku za nyuma, na bado nitaendelea kutoa ushuhuda huo kwa sababu ni kweli. Mimi nilikuwa mkorofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukorofi wangu ulikuwa wa chini chini, maana nyumbani kulikuwa na mzee mmoja ni bondia, yule mzee ni bondia sana. Akikushika hivi hata kama unajua kutoka hutoki. Yule mzee akikushika hivi hutoki mkononi mwake. Na atakumaliza. Anakushika na kurusha kutana na kudaka tena na kurudisha. Yuko vizuri sana kwenye kupiga. Sasa mimi nilikuwa kwenye nidhamu kali. Nidhamu kali, kali. Yaani ufurukuti. Hata kupita barabarani huwezi kusalimia binti. Kusalimia tu kesi imepatikana nyumbani. Kwa nini kusalimia mabinti huko barabarani? Umeanza na wewe? Yaani ilikuwa ni balaa. Nikaogopa sana, nikaishi maisha yale. Sasa na mimi nikataka kwenda kuvizia mahakamani. Nilipofika sekondari tu form 1, nikatafuta girlfriend. Mbona mnaniangalia kama hamjanielewa? Nikatafuta hawa wapenzi, kasichana nitakao nikamwambia nakupenda. Na mimi nikaanza. Form 1. Kafupi hivi, sababu sasa hivi ni mrefu kidogo, nilikuwa mfupi sasa hizi. Sasa nimeendelea naandika vibarua kwenye makaratasi. I love you. Mkienda kwenye outing hizi shule zinakutana kwenye michezo, unapasha mpelekeni. Anapelekewa naso, anasoma. Naye anajibu, anarudisha. Ametoka kwenye mwandiko mzuri. Unasoma kana kwamba uko wapi sijui. Unasoma, unasoma. Sasa nataka nikupe tu ushuhuda mfupi namna ya kufa. 2002 tarehe 22 mwezi wa pili. Kukaja na injili pale shuleni, Kibaya Boys High School. Nikamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana kule nyuma nilikuwa silali. Hayo ninafanya hata nilikuwa na silali usiku, nilikuwa napiga makelele tu, nilikuwa nanyongwa na mashetani. Silali usiku hata huko. Nilikuwa mimi silali miaka 7 nilikuwa silali usingizi. Ikifika tu usiku naanza kunyongwa live mpaka asubuhi. Sasa mimi nilikuwa silali. Sasa nikamkiri Yesu. Nikasikia amani na furaha. Nasema hii amani sijawahi kuiona tangu nikiwa mtoto, maana nilikuwa tangu mtoto nikiwa class 2 nilianza kunyongwa na mashetani. Sasa nikawa naishi maisha ya kukosa amani, sina furaha. Nilikuwa nawaza kufa siku zote. Kipindi kile. Sasa muda umefika wakati nimeokoka nikapata amani na furaha, nikasikia kama yani kuna kitu kimefanyika. Baadaye nikawaza nikasema, nilikuwa silali. Leo usiku nikilala. Leo si nimeokoka leo saa 9. Usiku wa leo nikilala mpaka asubuhi. Huyo Mungu haunitoi hata kwa greda. Hunitoi kwa chochote. Nitabaki huko namtumikia na sifanyi kazi nyingine duniani. Nikaapa tangu siku ile kwamba sifanyi kazi nyingine. Mama usikiliza hiyo. Sifanyi kazi nyingine. Nipelekeni kwenye ofisi ya TANESCO nitatoka. Kwa sababu niliamua kwamba kwa namna nilikuwa silali. Sasa leo nalala. Basi usiku ukafika nikajifunika. Hapo mmemaliza prep saa 3:30. Nikaingia kwenye blanketi, nikalala. Nikaanza kungorota. Nikajifunza na kungorota wakati huo. Nikaunga mpaka asubuhi. Nimefika asubuhi, sikwenda hata masomo ya saa 11, maana mnaamka shule ya bweni lazima muamke saa 11, mwende darasani. Mimi sikuenda. Nikaunganisha mpaka saa 12. Na sasa watu wanakuja wanakwenda kunywa uji. Imekuwaje? Nikaangalia jua, nikakumbuka nimelala leo. Nikakumbuka leo nimelala. Nikasema basi, basi, kama nimelala, huyu Mungu aliyeniokoa ndiye nitamtumikia siku zangu zote. Na tangu siku hiyo nilianza kuangalia ufalme na namna ya kutumikia Mungu siku zangu zote. Sasa sikiliza kilichotokea. Baada ya hapo ndio nikarudi kwenye ufahamu wangu wa binadamu. Nikasema si nimekufa. Si nimeifia dhambi? Ile girlfriend ataona cha moto. Nitamwambia live life. Uniache. Na nisikuone. Basi likizo ikafika, walikuwa ni watu matajiri kwao. Warembo wa Kikuyu. Ikafika siku hiyo, nimetoka shuleni, likizo ikafika, nikatua nyumbani. Nikapita dukani kwao, walikuwa wana duka pale. Walikuwa wanapenda biashara. Nikapita dukani, nikamkuta kaka yake. Nikamuuliza, alikuwa anaitwa Kimani. Nikamwambia Kimani, unasikia? Kuanzia leo nenda umwambie kwa huyo binti. Maana alikuwa anajua.
Kwamba mimi ni rafiki yake. Nikamwambia kuanzia leo uende umwambie kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakuna urafiki tena, na asinitafute na nisimuone. Akitaka kunitafuta aende kwa Yesu. Mimi imeishia hapo na urafiki umeisha. Umesikia? Akasema sijawahi kuona watu kama wewe, hakika umeokoka. Na iliishia hapo. Nilikufa kweli. Na mpaka leo ikaishia huko, na leo mnaona niko kwenye ndoa. Ina maana mtu akifa anakufa. Tatizo la kanisa la leo watu hawafi. Yaani wanabeba na kila kitu walichoko nacho huko, wanakuja nacho, wanakuja nacho, wanatembea nacho. Sasa na hii mizigo hatujafa. Hatujafa pastor. Hatujafa, tunajaribu kufa. Na kufa kujaribisha. Jaribu kwenda kwenye barabara gari likugonge. Sio hata kutoa mapolisi. Hauwezi kujaribisha kufa kama nataka kujaribisha na mimi nifie hapa barabarani. Hujaribishi. Na kujaribisha unakufa kweli. Ndio maana yake. Hata wanaomjaribu Yesu wao wanakufa pia. Kwa sababu gani? Ni lazima akuue ili uwe hai kiroho. Lazima akuondolee dhambi. Sasa baada ya hapo watu wale, ile familia yote waliniheshimu na kanisani nilikuwa nahubiri, wanaokoka moja kwa moja. Familia nzima. Maana walijua huyu mtu alivyokuwa, sasa amekufa. Mpaka mengine ambayo tunaona ni kawaida ya dunia, eti naye amekataa. Na nilikataa kweli. Nyumbani baba akaniuliza, mbona marafiki hata hawaji? Mlikuwa mnatembea vijana wengi wanakuja hapa. Nikamwambia sasa wakija nawaambia Yesu wanagoma. Ndio maana hawaji. Akasema haya, aniangalia tu. Akasema nitaona mbele ya safari. Maana hata marafiki wote hawaji. Sijui wewe utaishije. Leo na marafiki kuliko wazuri tena. Leo na marafiki wazuri wa kiroho kuliko wale. Sasa nataka kusema nini? Kufa ndiyo kitambulisho chetu katika imani hii. Kufia nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kufia uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi fikirieni eti kanisa liko mahali pamoja. Masengenyo ni kila siku. Ndio tumekufaje sasa? Kanisa eti iko pamoja. Masimango na mabango. Na kudharauliana na kutukanana. Na vikao vya kusutana. I say. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Magombano. Ngumi mpaka zinapigwa kanisani. Ukisikia kwaya chafu, watu wamechukua paka na wake za watu, zinaa tupu. Sasa inakuwaje? Kwa nini kanisa limekaa hivi? Ni dalili ya kwamba watu hawakuifia dhambi. Anasema la hasha, hatuwezi kuendelea katika dhambi. Sisi tulioifia dhambi, tulipookoka tumeifia nini? Dhambi, na hatuwezi kuishi katika hiyo tena. Na hata wewe mwenyewe utakiwa ujipime. Ukitaka kujua nimeokoka, kule kuifia dhambi, yale maisha ya awali. Ndio maana watoto kama hawa hawaokoki. Huyu hawezi kuokoka. Maana hajui maisha yake, hajui chochote huyu. Ni mzuri tu kama malaika huyu. Akifa leo ni mbinguni direct. Hakuna shida. Lakini ashakuwa kama huyu, anaelewa kila kitu. Ni lazima akitaka kufa anajua ninafia kitu gani? Ni maisha gani ninayaondokea naenda kwenye maisha yake. Na ndio maana wokovu unakuja kwa watu wenye akili na ufahamu na wenye utashi na kuelewa, ili wajue tunaacha lipi tunalipokea lipi. Kufa ni kitu cha lazima katika wokovu wetu. Na tusipokufa ndio chanzo cha kanisa kuwa bovu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naliombea kanisa hapa, nasikia uchungu sana juu ya kanisa la Tanzania. Mimi sina shida na watu hapa, watakuwa wataokoka tu. Hii ni kesi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kuokoa hii kijiji, ataokoa kijiji kizima. Tutaweka vyombo hapa, watu watakuja, maana wanasikia sauti haipo. Wakishasikia watakuja tu. Hiyo mimi sina shida nayo. Lakini kwa habari ya kanisa la Mungu Tanzania, kuna kesi nzito. Kanisa linaishi kwenye dhambi kiwango kikubwa kuliko mataifa. Na unaweza ukafikiri kwamba hawa ndio wataelekeza wavuta bangi njia. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wataelekeza wazinzi wa mataifa wamechoka na uzinzi na ukahaba kwenye majumba vya wageni. Lazima wawaelekeze wao, ndio wamekufa katika dhambi, wameharibika. Ndio hao watakiwa wafundishe hao walio kanisani. Lakini ukiwaangalia walio ndani ya nyumba ya Mungu ni watu ambao wapo hai katika dhambi, hawakuifia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wokovu unakuja kwa mtu ambaye anajielewa, anafahamu, anajua mema na mabaya, anapambanua kati ya ubaya na uzuri. Mtoto kama huyo unaweza kumwekea kitu hapa akakanyaga na asijue ni makosa. Lakini wewe ukaona kitu akakanyaga ataharibika, si ndio? Lakini yeye akakanyaga maana haoni kama ni shida. Lakini mtu akisha kuwa na ufahamu anaelewa kwamba uongo ni nini, uzinzi ni nini, uasherati ni nini, ni lazima waokoke. Na ndio maana hata kwenye nyumba za watumishi wa Mungu hatukubali kusema mtoto wetu ameshaokoka. Hatukubali. Mmoja wao ni mimi, sitakubali. Tamwambia mwanangu, njia naijua, fuata njia mwenyewe sasa. Mpokee Yesu nikiwa nakuona, tena nikuombee mimi. La sivyo usidanganywe umeokoka. Askofu mmoja alisema hivyo kule Geita. Watoto wake wanabaki nyumbani wakaanza kupachika mabinti mimba. Na anaenda kanisani. Wanakuja kuzaa watoto ndani.
Alishtuka, alilia. Na watoto wake wa askofu akidhani.